Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye Diamond Platnumz ameweza kukiri makosa na kutamani kurudisha penzi lake kama lilivyokuwa mwanzo. So kabla sijaendelea basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wageni wote ambao hawajasubscribe katika YouTube channel yetu, basi hii ni sehemu sahihi Bongo Media kuweza kupata story ambazo zinaweza kutrend na update zote. So chukua time yako kusubscribe katika YouTube channel yetu na utakuwa wa kwanza kupata notification pale tunapojaribu kupost habari zetu. Na kwa wale ambao tayari ni wanafamilia, basi niweze kuwashukuru kwa kuendelea kusupport game nzima, na pia usisahau kudrop like yako nzito, usisahau kudrop comment yako ya nguvu juu ya mambo yote ambayo yana trend, na kisha baada ya hapo usisahau kushare. So right back to the topic ni kwamba tunakuja kuona kuwa Diamond aliweza kukosea siku mbili tatu hapo nyuma. Kuna utambulisho wa D-Voice, msanii wake mpya wa WCB, na huyu ni anakuwa msanii kama sikosei atakuwa wa 7 au wa 8 ambaye ameweza kusajiliwa katika lebo hiyo. Lakini katika utambulisho huo basi kulikuwa na after party, na baada ya after party basi Diamond aliweza kuteleza na kuonekana kuwa ametoka katika mahusiano na Gigy Money na pia na baadhi ya warembo wakina naye na wengineo ambao ilionekana kwamba wana ukaribu sana naye, kitu ambacho kiliweza kumkasirisha Zuchu, na waliweza kuingia katika Insta live na Insta story pia kutupiana maneno. So kitu hicho kiliweza kumfanya Zuchu akaachana na Diamond, lakini pia Diamond ameamua ku cool down na kubeba vazi la kiume na kuomba msamaha kwa Zuchu, na surprise kubwa aliyomfanyia basi tutakupostia katika video inayofuata. Aliweza kumtoa out akamwita Marekani na kuweza kuenjoy naye, na kisha kwa sasa wapo mjini South Africa. So drop comment yako juu ya kitu alichokifanya Zuchu na pia Diamond. Till next time.